Hivyo kila mwaka huwa tunakuwa na maadhimisho ya wiki ya mazingira duniani ambapo mwaka huu itafanyika, kilele chake kitakuwa Dodoma, na wiki hii huwa inakuwa ni kila mwaka tarehe 1 mpaka tarehe 5 mwezi wa 6. Kunakuwa na vitu mbalimbali, activity ambazo zinafanyika katika kuadhimisha ule utunzaji wa mazingira duniani. Maadhimisho ya wiki ya mazingira mwaka huu tuna kauli mbiu ambayo inasema dunia ni moja tu. Maana gani kwamba dunia ni moja tu? Hatuna dunia nyingine ambayo tutaenda kuishi. Dunia ndio hii ambayo tunaishi, tunatakiwa tuitunze, tutunze mazingira yake yasiweze kuharibiwa ili kuwe na hali bora ya hewa, mazingira kwa ujumla, na tuweze kuishi katika hali ambayo haitokuwa na uchafuzi wowote. Kwa hivyo tukisema dunia ni moja tu, hata Tanga yetu pia ni moja tu. Kwa hiyo tuna wajibu wa kutunza mazingira ndani ya jiji letu, tuhakikishe kwamba hatufanyi uchafuzi wa aina yoyote ambao utasababisha mazingira yetu kuharibika. Na hii ni kwa wote, tukianza na wananchi, kila mwananchi kwenye eneo lake ahakikishe kwamba sio tu kwenye hii wiki ya maadhimisho ya wiki ya mazingira, bali siku zote aishi katika mwenendo ambao atatunza mazingira na asifanye vitu vyote ambavyo vitaweza kuharibu mazingira ambayo tuko nayo.
Aidha, afisa mazingira amewashauri wamiliki wa viwanda kutumia teknolojia ambazo hazitoleta athari katika mazingira.
Lakini pia kwa wenye viwanda ndani ya jiji la Tanga na maeneo mengine, tujitahidi kutumia teknolojia ambazo hazitokuwa na athari kwa mazingira yetu. Tutumie teknolojia rafiki ambazo hazitaharibu na ambazo zitatunza mazingira yetu. Lakini sambamba na hili, tufanye vile vitu vyote ambavyo vitasababisha kwenye kuadhimisha hii, kama mfano usafi wa maeneo yetu, upandaji wa miti katika maeneo yetu. Na haya upandaji wa miti sio tu kwa wananchi, bali hata kwa wawekezaji ambao wapo ndani ya jiji la Tanga, tuhakikishe kwamba tunapanda miti ya kutosha. Hivyo nitoe wito katika kuadhimisha siku hii, sisi kama jiji la Tanga tumejipanga, tutakuwa na activity mbalimbali ambazo zinahusu usafi katika maeneo mbalimbali, ukaguzi katika viwanda na maeneo mengine ya biashara ili kuwapa elimu ya utunzaji wa mazingira. Lakini pia tutakuwa na zoezi la upandaji wa miti katika ile siku ya kilele cha maadhimisho ya wiki ya mazingira.
Zamoyoni ameendelea kwa kusema kuwa wananchi wote wenye ubunifu mbalimbali ambao utasaidia kutunza mazingira wanakaribishwa kuwasilisha ujuzi wao katika siku hiyo.
Sambamba na hilo, kama tulivyosema kwamba tunaamini kwenye utunzaji wa mazingira sio serikali peke yake ama mtu mmoja mmoja ndio atakayeweza kufanikisha. Utunzaji wa mazingira ni jukumu letu sote. Kwa kila mmoja ana juhudi zake ambazo anazifanya kuhakikisha kwamba mazingira yetu yanakuwa salama. Kwa hivyo nitoe wito kwa wananchi au vikundi ambavyo viko ndani ya jiji la Tanga, kama una kitu chako chochote kile ambacho unahisi kitafaa kwenye kuonyeshwa kwenye hii wiki ya mazingira, basi tunakukaribisha kwenye ofisi zetu. Karibia hapa, tutashirikiana. Kama ni upandaji wa miti, kama ni umebuni teknolojia ambayo inahifadhi mazingira, labda mkaa mbadala au majiko haya nishati mbadala umetengeneza, basi tunakukaribisha sana uweze kushirikiana nasi katika kuadhimisha mazingira yetu.
Maadhimisho hayo yakiwa na kauli mbiu isemayo dunia ni moja tu. Flora Maingu, Tanga Television.